Kocha Abdelhak Benchikha, kocha wa mpira, ameweka wazi kuwa malengo makubwa ndani ya kikosi cha Simba ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kutua taji la ligi ya mabingwa Afrika, lakini walikwama kuyafikia malengo hayo kwa kuwa haikuwa ni mipango ya Mungu. Ni Aprili 28, 2024, Simba ilitoa taarifa rasmi kuwa wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba kati ya Simba na kocha Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamali Bojnam na Farid Zamit. Sababu kubwa ya Benchikha kuomba mkataba uvunjwe imeelezwa kuwa ni matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao Algeria. Na sasa timu ya Simba ipo chini ya kocha Juma Mgunda, mzee wa boli Tembe na Selemani Matola hadi pale bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mchezo wa mwisho kwa Benchikha kukaa kwenye benchi katika ligi kuu bara ilikuwa ni Aprili 20, 2024. Alishuhudia ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Yanga 2-1 Simba, ambapo ulikuwa ni Kariakoo Derby. Benchikha amesema malengo katika ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa ni kuona kwamba tunafika hatua ya nusu fainali, kisha ligi ya mabingwa Afrika na kisha baadaye kuweza kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, kwa kuwa ilikuwa inawezekana. Bahati haikuwa yetu, tumeondolewa na Al Ahly ya Misri, na inatambulika kwamba Al Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa ambayo inafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Hivyo kwa hapa tulipoishia ndipo ambapo ilikuwa, kwa sababu haikuwa mipango ya Mungu. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.